Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakukaribisha tena kwenye darasa letu la kiroho. Mkaribishe ndugu yako, mkaribishe rafiki yako, huku ukimwambia tayari mwalimu na mwinjilisti wako yuko hewani muda huu. Haleluya. Somo kuu ni itambue na ikomboe nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Unaitambua nafsi yako imebeba nini, unaikomboa. Tunaendelea na kipengele cha 4 cha ukombozi wa nafsi yako. Tunaangalia nafsi yako ina nini, alafu tunakomboa. Tunapata maarifa, tunatambua kwamba kwenye nafsi yako kuna nini, tunakomboa ambacho kimeshikiliwa na shetani kwenye nafsi yako. Haleluya. Leo tutaangalia kwamba ukombozi wa nuru ya nafsi yako, ukombozi wa nuru au nyota ya nafsi yako. Haleluya. Andika ukombozi wa nuru au nyota ya nafsi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwenye nafsi kuna nuru na nyota. Kwenye nafsi yako kuna nuru na nyota. Kwenye nafsi yako ni kipengele mojawapo ambacho kinapatikana kwenye nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona nafsi yako kuna jina, tukaona nafsi yako kuna baraka na urithi, tukaona nafsi yako kuna, jana tuliangalia kwenye nafsi yako kuna ubongo na akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye nafsi yako kuna baraka. Leo tunaangalia kwamba kwenye nafsi yako kuna nuru na nyota. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunafanya ukombozi wa nuru na nyota ya nafsi yako. Kwa hiyo ni kipengele, ni portion mojawapo. Nyota na nuru ni portion mojawapo inayounda nafsi yako. Haleluya. Nyota ni mustakabali wa maisha yako. Nyota ni mvuto wako. Nyota ni namna Mungu alivyokuumba uwaje hapa duniani. Mafanikio yako yakoje hapa duniani ina base kwenye nyota na nuru yako. Kwa hiyo tunaenda kukomboa nafsi kwenye kipengele cha nyota na nuru yako. Tutapitia maandiko ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutapitia maandiko ya neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Hebu tuanze na kitabu cha Kutoka sura ya 12. Kutoka sura ya 12 mstari wa 33 mpaka 36. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 ule mstari wa 33 mpaka 36 anasema hivi. Anasema hivi: Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote. Watu wakauchukua unga wa mikate yao kabla haijatiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia wakavitia ndani ya nguo za mabegani. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Bwana akawapa kupendelewa na Wamisri. Nyota yako iking'aa utapendelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ikimulika kwako utapata kupendelewa. Ukombozi wa nyota ukifanyika kwako ukakombolewa, nafsi yako ikikombolewa, utapata kupendelewa. Utaamuru kinafanyika, utasisitiza wanakifanya. Lakini kama nyota yako haijakombolewa au nuru yako haijakombolewa, utakuwa unatumia nguvu lakini watu hawakufuati. Utakuwa unatumia mamlaka watu hawakusikilizi, haupendelewi. Hapa Wamisri au wana wa Israeli walipewa kupendelewa, Baada ya kujiliwa kwao walipewa kupendelewa na Wamisri. Adui atakupendelea, atatoa vya kwake baada ya nyota yako kukombolewa, baada ya nafsi yako kukombolewa. Haleluya. Wakataka vitu kwao kwa lazima. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa 3. Somo: itambue na ikomboe nafsi yako. Kwa hiyo tunagundua kwamba kwenye nafsi yako kuna nyota na nuru. Ni kipengele ambacho kinaumba pia nafsi yako. Isaya 60, tufike wote ule mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa yataijilia nuru yako, mataifa yataijilia nuru yako, rabaseke, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Haleluya. Anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Nuru yako imekuja, ilikuwa imefungwa au kuwa na nuru. Ndio maana ulikuwa unainuka kuangaza huoni chochote. Ndio maana ulikuwa unazunguka zunguka unapiga mishemishe au biashara hazifanikiwi, kwa sababu nuru yako ilikuwa ijaja, haijakombolewa, haijaitwa kutoka kwenye shimo. Nafsi yako haijaitwa kutoka kwenye makaburi. Nafsi yako haijaitwa kutoka kwa mganga kwenye kibuyu. Ndio maana unatafuta vionekani. Hapa nasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Nuru yako imekuja. Ulikuwa mbali na Yesu, sasa Yesu amekuja, umeokoka, umempokea. Haleluya. Umeokoka, umempokea Yesu, ina maana Yesu ni nuru, amekuja kwako. Enda ukaangaze. Ukiona mtu anakutia giza, unatumia mamlaka ya nuru ulionayo ndani yake, uliyopokea. Ukienda kuangaza bila nyota yako kurejeshwa, ulioibiwa na ibilisi au shetani au mchawi au mganga wa kienyeji, utakuwa unatafuta vionekani. Haleluya. Kwa hiyo kuna umuhimu wa ukombozi wa nafsi kwenye kipengele cha nuru yako na nyota. Kwa hiyo anasema nuru yako imekuja, au kuwa na nuru, nuru yako imekuja. Kwa hiyo kwenye nafsi yako kuna nuru. Wengine wanasema nyota. Kuna nuru kwenye nafsi yako. Kwa nini haipo? Huyu nafsi yako, nuru yako ilikuwa haipo, ina maana imekuja. Kile unachokiona ni giza, ni giza. Uoni mbali, uoni mbele, uoni mafanikio, uoni jawabu. Ni kwamba nuru yako haijaja. Kuna mtu kaiteka, kuna mtu kaifungia kwenye chumba cha giza. Kuna mtu ameifungia nafsi yako kwenye kipengele cha nuru, kwenye kipengele cha nyota. Mengine utakuwa una wini, ila kuna mengine yanakataa kwa sababu nuru yako imekamatwa. Anasema hivi, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali wewe utazukiwa, atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako. Mataifa wanaijilia nuru yako, mataifa wanaijilia nyota yako. Kama kwa Yesu walitoka mashariki wakaiendea nyota yake, ndiyo inayoonekana. Haleluya. Rakopasete. Mataifa wanaijilia nuru yako inang'aa, wanatoka Ulaya, wanatoka mashariki, wanatoka South Africa, wanaijilia nyota yako. Unashangaa from nowhere unakutana mtu, mnaanza story na nini na nini, mnapewa connections za biashara pale, anakuinua. Ni kwa sababu gani? Nyota yako imemvutia kutoka kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukombozi wa nafsi kwenye kipengele cha nyota na nuru yako. Kwa hiyo fahamu kwamba ndani ya nyota yako, ndani ya nafsi yako kuna nyota na nuru. Ikiwa imeibiwa, utakuwa unaishi tu, mambo hayaendi. Ikiwa imekamatwa, nuru na nyota yako imetiwa giza, utakuwa unafanya mambo hayafanikiwi. Kwa hiyo ukishafanya maombi ya ukombozi, nuru yako ikakombolewa na nyota yako ikakombolewa, utaona mambo yanaanza kujipa yenyewe.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo, haleluya. Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa pili. Haleluya. Ehe. Ukombozi wa nafsi, kipengele cha nyota na nuru. Tufike wote Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa pili, anasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Haleluya. Yaani amezaliwa, ila wao hawamuoni Yesu, wanaona nyota yake. Wanaona nyota ya urais imezaliwa kijiji fulani, nyota ya waziri mkuu imezaliwa kijiji fulani, nyota ya askofu imezaliwa kijiji fulani. Wanaenda na kutia pepo la weu. Nilikusomea juzi yule mweu aliyekuwa makaburini anajikatakata. Waganga wa kienyeji na wachawi na waabudu shetani waliona nyota yake ya kwamba huyu atakuwa mchungaji, atakuwa askofu, ataanza kuharibu mapepo yetu, ataanza kuharibu majini yetu. Wakamfanyia timing, wakampandikizia pepo la weu. Nyota yake walishaiona. Sasa huyu Yesu nyota yake wameiona hawa wasoma nyota, hawa waganga, mamajusi hawa wameiona nyota yake, wanaenda labda kuizima, asija shetani amewatuma waizime nyota ya Yesu. Hawajui kwamba Yesu ndo jembe. Sasa wakikuta wewe hauna mtu anayekuombea, kilichomwokoa Yesu ni jembe, alafu kuna watu wanamuombea, wanaombea uzao wake, wanakesha kwenye mahekalu wanaombea uzao wake, na maelekezo ya kuzaliwa kwa Yesu yametoka mbinguni pia, na watu wanaomuombea. Yaani ametoka mbinguni, ila kuna watu wanatabiri, wanaomba kwa ajili ya uzao wa Yesu. Wasoma nyota wakija wanakutana moto wa maombi. Sasa wewe wakati unazaliwa, ni wakina nani waliokesha na kuombea ili uzaliwe? Ni wakina nani walioombea nyota yako? Hawana maarifa, wao wanaita mizimu. Hawajui kama mizimu ina ushirika na shetani anayetuma wasoma nyota. Mko kwenye ufalme mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakaiona nyota kutoka mashariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tumeiona nyota yake mashariki. Nyota inaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Lengo waje waibe nyota ile wakaitumie kwenye mambo yao ya kishirikina. Wanakuta ni nyota ya Yesu. Hawajui kama ni ufalme gani, ila wanaona ni nyota ya kifalme. Waibe ili watu wakija kununua nyota kwa waganga wawauzie, wanakutana ni nyota ya Yesu. Ukiwa umemmeza Yesu, yuko ndani mwako, umempokea, wakija kuiba nyota yako wanakutana na Yesu mzima mzima. Labda wewe ujichanganye, umkorofishe Yesu aondoke, utende dhambi Yesu aondoke, maana imeandikwa atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo ukishatenda dhambi automatically unatoka kwenye miliki ya Yesu na kwenda kwa Ibilisi. Ndio maana kuna toba, utubu, Yesu arudi ndani mwako. Ina maana wakitaka kuibia nyota wanakukorofisha, unamkosea Mungu na unaacha kutubu, unakuwa na kiburi, nyota yako inaibiwa, ufanikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waliona nyota ya Yesu toka mashariki. Na wewe waganga wakati unazaliwa waliona nyota yako. Wachawi wakati unazaliwa waliona nyota yako, wakakupindishia pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakapandikizia vitu vyao vya kimizimu, vya kimapepo, vya kiuchawi, vya kurithi.